Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, dada zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni mwanadada ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika upande wa kimaisha. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikusogezee mfuatiliaji wangu hapo Feti Media, nawe pia upate kufahamu. Dada, habari yako?
Nzuri, za kwako?
Ah, mimi fresh, sijui kwa upande wako. Pengine labda mtazamaji wangu hapo Feti Media anataka kufahamu pengine unafahamika kwa majina gani na pia unafanya kazi gani?
Naitwa Mary. Mi sifanyi kazi yoyote, nipo tu nyumbani.
Okay, dada Mary, siku ya jana umeweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa mzito sana ambao umeweza kukutana nao. Nami ningependa ushirikiane hapo na watazamaji wangu wa Feti Media nao pia wapate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Mi katika maisha kilichoweza kunikuta ni katika mambo ya ujana ujana au vijana wanajisahau. Unaweza ukaa upo tu single. Katika kuwa single mnabidi vijana wasijisahau kwamba unapokuwa single unatakiwa ufanye vitu gani. Kwa mfano, unaweza ukapata mimba bila kutarajia au ukajikuta ukapata mimba ukaitoa.
Sasa nataka uende kwenye moja kwa moja ndani ya mkasa wako ambao umeweza kukuta. Ilikuwaje kwaje?
Mimi sijaolewa, yani nimewekwa tu. Mi mikasa iliyonipata ni nilivyokaa na mwanaume, nilikaa naye miezi 4.
Samahani nikuulishe nyuma kidogo, ulikutana vipi na huyo mwanaume siku ya kwanza mnakutana?
Nyumbani kwetu. Kwa hiyo nikaja nikakaa, changamoto iliyonipata nilikaa naye miezi 4, nikaa bado sija nani sija yani alikuwa anataka mtoto. Kwa hiyo mimi nikawa nimechelewa, ndo nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaaga nyumbani, nikakaa muda tu kama mwezi na nusu hivi. Kwa hiyo nikaja nikafanikiwa, nikaja nikapata mtoto. Nilipopata mtoto ndo tukaishi mpaka leo, tunaishi tu vizuri. Ila mimi nawashauri vijana wenzangu wawe na msimamo.
Kipindi upo single kabla hujampata huyu mwanaume ambaye mpo naye mpaka sasa, tunataka tufahamu ni mkasa gani ama ni wanaume wangapi ambao waliweza kupitia katika changamoto nao?
Sijawahi.
Ina maana huyu ndio alikuwa wa kwanza amekutoa katika utoto na kuleta katika ujana na moja kwa moja mkaunda maisha.
Na siwezi kusema niliokutana nao ni wengi, ila mikasa hii sijawahi kupata, labda maana ni katika ujana wangu mimi. Tembea nao nimetembea nao, lakini sijawahi kupata mikasa yote zaidi ya hii, labda kuja kukaa ndo tukaelewana tukaishi, ndo yakanitokea kama hayo. Kuchelewa kupata ujauzito ndo nikakaa nikapata misukosuko.
Nataka tufahamu hapo hapo ni misukosuko gani ambayo umepitia sasa?
Kama hivyo, ukishawekwa ndani na mwanaume, mwanaume anataka labda aanze maisha na wewe, anataka aone matunda yako.
Kama
Vile ukishakuwa na watoto basi. Ila mimi na mtoto mmoja.
Mpaka sasa unaishi naye?
Mpaka sasa naishi naye.
Kabla hujapata mtoto ni changamoto gani ambazo ukutana nazo kutoka kwake?
Nikiwa na mwanaume au ndio kama hizo, unasemwa maneno mengi kila mtu.
Na wanakusema ni ndugu au yeye mwenyewe mwanaume?
Ndugu wanaume na nani watu wengine.
Ushakutana na siku moja labda pengine ndugu wa mwanaume amekuja amekusema?
Kupitia hayo mengine hayo ya nani, kipindi kabla sina mtoto.
Ilikuwaje?
Yani maneno yanakuwa mengi sana, yani unasemwa mpaka mwenyewe unajishtukia, yani unakuwa una hata ile amani yani. Kwa niliyoyapitia hayo ndo nimejifunza. Kwa na washauri vijana wenzangu hata katika machangamoto za maisha na nini, wajitahidi wasiingie, yani wajitahidi.
Okay, so kipindi ambacho
Nilitamani kuachana naye, ila nyumbani nako yani walikuwa yani nao nyumbani pia walinilaumu sana. We kwa nini sasa wewe tu bebi mimba mara nini? Sisi dada zako wote tuna watoto, tunakusubiri tu wewe. Nikamwambia da, ni mipango tu ya Mungu, kwa hiyo vyote vitapita. Ila mimi nikajipa tu moyo kwa sababu bado nilikuwa nampenda. Ndio hivyo.
Na hao ni dada zako kabisa wa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja?
Ndio. Baba mmoja mama mmoja.
Na baada ya kupata mtoto, na je, unawashauri nini dada zako kwa kile ambacho walikuwa wakisema na wameona sasa matunda yake imekuwa hivi?
Dada nani wadogo zangu, dada zangu wote na washauri wasikate tamaa, kila kitu kina mipango yake.
Okay, sorry tena kwa mara nyingine.
Sijawahi, ila nilikuwa nasumbuliwa tu na chango, ndio kilichonifanya mpaka nikaenda nikatibiwa hospitali. Nilivyotibiwa ndio nikakaa nikapata ujauzito.
Wakati
Waliniambia hivyo, maana waliniambia nilikuwa na uvimbe tu. Kwa hiyo uvimbe wakanipa dawa nikawa na meza. Nilipomeza nikapata ujauzito, mtoto wangu ndio yule pale. Au ndio huyo wa kwanza pamoja.
Okay. Pengine labda una jambo lolote la kumalizia?
La kumalizia, nawashukuru wote kwa kuja na karibuni tena.
Okay, asante. Pengine una jambo lolote la kuwaomba hapo watazamaji wa Fetty Media wakusaidie kama unahitaji msaada?
Msaada labda kwa dada yangu nisemee, mimi na dada yangu yupo nyumbani. Alizalishwa mtoto wa kwanza ambaye mtoto wake wa kwanza ndio huyo hana baba, babake alifariki. Kwa hiyo sasa huyo wa pili amejifungua, naona huu mwezi huu ndo aliojifungua huyo mtoto wake wa pili. Kwa hiyo anatutegemea sisi ndugu zake wote. Huyu mtoto wake wa kwanza tulimsaidia, huyu wa pili tena anasema sijui kuna mwalimu aliyemzalisha huyo mtoto, na huyo mwalimu kila akimpigia simu hapatikani. Kwa hiyo mwalimu ni mwalimu anafundisha Mwanza, ila wote wametoka kijiji kimoja huko Moshi, mbali huko.
Okay, basi mimi nikushukuru kwa time yako. Pengine labda una namba ya simu utahitaji msaada, unaweza ukataja hapo.
Labda nihitaji yake simu nimeacha ndani.
Okay, tutaiandika hapo. Basi mimi nikushukuru sana.
Haya.